William Ruto kwa mara nyingine ameshtumu idara ya polisi kutumiwa kisiasa. Hii si mara ya kwanza kwa naibu wa rais kushtumu idara hii anayosema inalenga wandani wake. Paul Kirobi anatufungulia upeo wa TV47.
Nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama.
Kwa mara nyingine tena, naibu wa rais William Ruto ameshutumu idara ya polisi kutumiwa kisiasa.
Ndiye mwamba ni salama.
Ruto akiwaonya polisi dhidi ya kutumiwa kuendeleza ajenda za kisiasa.
The biggest threat that this country can face is if the police service is partisan or responds to political interests. That will pose the biggest danger to our country.
Should not condemn violence when it goes against us, and when it favors us, we clap. The reality is there was violence in Msambweni, there was violence in London, there was violence in Kakamega, in Kisii, and all those places. And therefore, we must agree, because it is inevitable that there will be other elections.
Si mara ya kwanza kwa naibu wa rais William Ruto kulalamikia kutumiwa kwa maafisa wa polisi, akidai wamekuwa wakilenga wandani wake.
And they will carry the responsibility if they don't measure up to what the Constitution expects of them.
Hapo jana, waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i alitaka idara ya mahakama kunoa makali yake na kukabiliana na wanasiasa wanaozua vurugu za kisiasa.
I was very sad when I saw my friend Fred Matiang'i. We used to hustle with him before he became a minister. When he was ordering courts to give certain amount of punishment to politicians. When in true sense, it is the court, it was because the court gave orders that protected Mr. Matiang'i from being prosecuted on the Ruaraka land case.
And I've heard our colleagues in ODM now complaining about civil servants doubling up in politics, especially those who are serving in the office of the president. They must understand that they serve Kenyans and they are not in that office to serve any individual.
Wameyasema haya katika ibada ya wafu ya mwanawe mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, Arthur Kinyanjui Kimani, aliyefariki kutokana na ugonjwa wa korona. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Hayo machache, Mungu.